Rais Uhuru Kenyatta ameelekea mjini Mombasa kwa maadhimisho ya Krismasi huku akiwa ameandamana na mkewe Margaret Kenyatta na kuwataka Wakenya kuwa waangalifu haswa wanaposafiri katika maeneo hili. Rais alikuwa ameabiri gari moshi ya SGR na kutangamana na wasafiri wengine kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Msimu wa Krismasi una pilka pilka nyingi na safari chungu nzima. Hata Rais Uhuru Kenyatta hakusazwa katika shughuli hizi na yuko pwani kusherehekea msimu huu akiwa na familia yake. Kenyatta alifunga safari ambayo wengi hawakuitarajia akitumia reli ya kisasa ya SGR iliyozinduliwa mwaka jana na kufikia sasa imesafirisha mamilioni ya Wakenya kutoka Mombasa hadi Nairobi. Akiandamana na mkewe Margaret na familia yake, Kenyatta alitangamana na wasafiri wengine jana mchana kutoka Nairobi, wengi wao wakistaajabu na kupiga picha za kumbukumbu. Hata hivyo, agizo la Kenyatta mwaka jana kwa maafisa wote wa serikali kusafiri kwa kutumia reli ya SGR kila wanapoelekea pwani halijaonekana kufuatwa kikamilifu. Kenyatta katika ujumbe wake wa Krismasi amewarai Wakenya wa tabaka mbalimbali kuweka tofauti zao za kisiasa, kidini, kikabila na kimaeneo na kusherehekea sikukuu hii kwa amani. Aidha, amewapa changamoto kuwajali wasiojiweza katika jamii. Msimu huu wa Krismasi hushuhudia ajali nyingi barabarani, huku madereva wakilaumiwa kwa kutokuwa waangalifu. Kenyatta akiwataka madereva kuwa makini na Wakenya kwa jumla kusherehekea kwa uadilifu, huku wakitilia maanani majukumu yanayowasubiri mwakani. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.